Bwana, inakuwaje? Yaani leo kitu ambacho nimekuja kukileta hapa, nimekuja kuwatia spidi au kuwaelimisha vijana jinsi gani ya kupambana, kwa sababu unapomwona mwenzako anafanikiwa, amepambana mpaka amefika sehemu fulani, basi kuna vijana 10 au 100 nyuma yake wanatamani wafike pale alipokuwepo. Kwa leo nimekuja na kitu kimoja. Umeona area hii ambayo nilipo, hii ni London Bridge, ila ili daraja nilipo, nadhani watu wengi ambao mlikuwa mnafuatilia BBC London, nadhani ili daraja au ili bridge mtakuwa mnalijua. Mimi binafsi nimeanza kulijua ili bridge wakati niko primary kwenye somo la maarifa jamii. Kwa hiyo nilikuwa tunasoma vitu mbalimbali kuhusiana na hili bridge, kuhusiana na wakoloni, kuhusiana na Uingereza, kuhusiana na vile vile jiji hili kuu la London, ukubwa wake, zewe jinsi ilivyo na vivutio. Kwa katika jiji la London hiki ndio kivutio cha kwanza ambacho kinavutia. Kivutio cha pili ni jumba la Queen Elizabeth. Nadhani tukipata time tutaenda. Kwa leo kwa ufupi acha tuzungumzie hapa. Hili ni bridge. Hii bridge ina historia yake. Nadhani kwa watu wengi ambao mnafuatilia BBC London, nadhani kipindi kile mimi nilikuwa namfuatilia sana Salim Kikeke na nilikuwa nafuatilia sana BBC London. Kwa hiyo wakati taarifa habari inaanza, ile eneo nadhani ni eneo ambalo lilikuwa linaonyeshwa sana ile hapa na juu kule kwenye kupita. Ushanielewa? Ni eneo ambalo kila mtalii anayekuja hapa anatamani kufika. Ni eneo ambalo linabeba watu wengi sana, watalii wengi sana wamekuja hapa kuliona hili daraja zewe jinsi lilivyo. Ni daraja la zamani sana na limejengwa kipekee especially kwenye karne hii. Ni daraja limejengwa muda mrefu toka mwaka 1100 na ngapi, sijui kwa sijui na ngapi, yani ni kitambo sana historia ya London Bridge. Yani daraja lina karne na karne. Ushaona? Kwa hiyo mimi ni mtu mmoja ambaye nilikuwa nalifuatilia na mwisho wa siku nikawa na dream kwamba nifike hapa au nifanye kitu fulani hapa. So Mungu kanijalia mimi nimefika hapa, naweza kufanya kitu fulani hapa. Hili daraja lipo ndani ya jiji la London ama Central London, yani lipo katikati, na kama unavyoona kuna river pembeni hapo, umeona bwana. Kwa hiyo historia ya hili daraja kwa mimi kwa juu juu, kwamba kipindi cha ambacho nasoma kwamba hili daraja hapa chini kuna watu wengi sana ambao wamefariki hapa wakati wanagombania uhuru. Kuna vichwa vingi sana hapa vimezikwa wakati wa kugombania uhuru. Kwa hiyo ili kuelewa zaidi unaweza ukaenda kwenye historia na ukasoma na ukajua. Lakini hii ni sehemu ambayo watu wengi ambao wanafika hapa wanatamani kuja hapa, na wengi wanaofika hapa wanatamani kupiga picha, na wengi ya kupiga picha wanaruhusiwa, na wengi sana wanapiga picha kama unavyoona baadhi ya watu wale kule. Ngoja nionyeshe. Umeona wale kule, kama unavyoona movement za watu. Yaani unaona eh? Okay, see you. Unaona ile? Yeah. Kwa ni kieneo ambacho kiko busy sana, na nazungumzia hii leo, nazungumzia hivi leo hii ni siku ya kazi, lakini ndo kuko busy namna hii. Ni siku ya kazi kuko busy namna hii. Kwa hiyo ukija weekend ili eneo lote linakuwa liko full, watu wamejaa, watu wametapakaa hapa kila sehemu kwa lengo la kuja kuangalia hii kitu hapa. Umeona? Kwa hiyo mimi binafsi ilikuwa ndoto yangu toka niko mtoto na dream yangu kweli nimepigania, Mungu kanijalia niko hapa. Kuna mafanikio asilimia, nadhani katika familia zetu zilizotoka kuna baadhi ya mafanikio, si 100%, sio 100%, lakini kuna mafanikio labda kutoka kwenye 100% kwenye 100 labda mpaka labda 70 au 60, kitendo cha kufika hapa, kwa sababu jiji la London ni jiji ambalo lina fursa nyingi sana, ni jiji ambalo liko busy, kuna pilika za hapa na pale, kuna kazi nyingi sana, ushaona. Na katika jiji hili vile vile kazi nyingi ambazo ziko hapa sio lazima mpaka usome, ni wewe tu na nguvu zako, na yani ni wewe na nguvu zako na mwili wako. Kama huna magonjwa usumbuliwi na issue yoyote, basi huu mji unaweza ukatengeneza hela ndefu sana. Lakini kumbuka kwamba katika jiji hili kazi zenye hela ni zile kazi za ajabu ajabu. Nikisema kazi za ajabu ajabu ambazo yaani zinaeleweka, kazi za viwandani, kazi za kuhudumia wazee, kazi za ujenzi, Kazi za security, ushanielewa, ni kazi ambazo zinalipa sana katika mji huu, kwa sababu mji huu ni mji ambao uko busy sana. Yaani nikisema uko busy, ni mji ambao uko busy, ni mji ambao una pilika pilika nyingi sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivyo vitu ambavyo ninavyokuambia mimi nilikuwa navisikia awali kabla ya kufika hapa. Nilikuwa navisikia kupitia watu na vingine nilikuwa navisikia kupitia media. Of course baada ya kufika hapa ni vitu ambavyo nimejionea, na kwa sababu niko hapa napambana, ni kweli vitu ambavyo vipo. Lakini je, kama wewe kijana utaingiaingiaje hapa au utafanya fanya nini mpaka wewe uweze kufanikiwa kufika hapa? Hiyo ndio changamoto ambayo tulikuwa nao vijana, kwa sababu kufika hapa sio rahisi kama unavyofikiria. Inabidi upambane, utumie mbinu nyingi sana, utumie njia nyingi sana kufika hapa. Kaa na mimi nitakuelekeza jinsi gani ya kufika hapa au ni vitu gani vya kufanya vitakusaidia wewe kufika hapa. Ushanielewa? Kwa nadhani kama una maoni au una swali lolote, wewe andika kwenye comment section tajibu. Lakini kuna njia nyingi za kufika hapa na kuna kazi nyingi ambazo zitakusababisha kufika hapa, as long kama una requirement za hizo kazi. Of course kwamba hapa kuna kazi, lakini je, changamoto hiyo kazi una experience gani? Je, uko qualify na hiyo kazi? Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tunajifunza. Kwa mimi binafsi kitendo cha kufika hapa ndo kama nilivyokuambia, dream yangu ya kwanza ilikuwa kufika kuliona hili daraja. Dream yangu ya pili kuangalia kwamba hapa kuna fursa gani au kuna changamoto gani ambazo zinafanyika hapa. Je, vitu ambavyo nilivyoambiwa ni vya kweli? Kwa 90% ya vitu ambavyo niliambiwa ni vya kweli. Japokuwa watu wanasema kwamba maisha ya Ulaya ni rahisi, lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Fursa zipo za kufanya kazi, na kweli kazi zipo, na vile vile kwenye kazi kunakuwa kuna changamoto, changamoto zipo. Kwa hiyo usitegemee kwamba kama umeingia hapa ndo umemaliza. Hapana, hujamaliza. Kubali kupambana na changamoto, kubali kufanya kazi muda wote, kubali kutumwa kama mtumwa. Nikisema kutumwa kama mtumwa, nadhani unaelewa, kwa sababu hii nchi the way unavyofanya kazi ndio the way unavyopata hela. Kama ufanyi kazi hauwezi ukapata hela. Nadhani hapo ndio kwa mmenielewa. Yaani the way unavyofanya kazi ndio the way unavyopata hela. Ukiwa mvivu basi na hata hela utakuwa mvivu. Kwa hiyo ina maana inategemea na wewe sasa upo kwenye nani gani. Kwa guys, subscribe my YouTube channel. Kuna mengi sana ya kujifunza, kuna vitu kibao ambavyo nimeandalia ambavyo nitawaletea, especially kwenye jiji la London, vitu ambavyo vinapatikana London, fursa ambazo zipo London, kama kutakuwa kuna nafasi za kazi ambazo zina sponsor nini, linki na nini, vyote nitakuwa naviweka. Hii yote ni kwa ajili ya kusaidiana sisi vijana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Usisahau kusubscribe my channel na vile vile usisahau kunifollow. So bwana, so nimeweka tu hapa kwa sababu na lengo la kuonyesha ili na wewe utamani, basi haina noma. Naanza kuwatembeza kwenye hili daraja na kuangalia vivutio vyake na vitu. Umeona eneo, ukiona eneo liko busy, eneo liko busy japo sio sana, kwa sababu leo ni siku ya kazi. Kwa hiyo twende kwenye daraja tukaangalie vijana ambao vinapatikana juu ya daraja, ili kesho na kesho kutwa ukija ujue unaanzia wapi, na kama uko mbali basi ujifunze kitu gani, na kama vile vile utakuwa una spidi au una hamu, basi nizidi kukutia spidi ili uweze kuja na uweze kufika hapa. Bwana, London ni tamu na London iko vizuri sana. Fursa zipo, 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 zipo tena zipo sana. Yeah. So, hii ni ngazi ambayo naitumia kwenda juu ya daraja. Naona kama unavyoona napishana na watu na mwelekeo ulivyo, kupanda ni kushoto, wanashuka chini wanapita upande wa kulia, yaani kama unavyoona magari ndio binadamu tunapishana hivyo hivyo. Hapa ni juu, kama unavyoona basi zinapita. Eh bwana, historia ipo hivi. Umeona pale juu pale, unaona kuna misalaba mingi sana. Ile misalaba ile ina historia yake, sio misalaba ya bure. Hii ni misalaba ni kwamba ni kama ishara fulani, no sorry, ni kama ishara fulani kwamba hapa chini unavyoona ni watu wengi sana wamezikwa, watu wengi sana wamekufa wakati wa jamaa wanagombania uhuru. Ndio maana watu wengi wakija hapa wanapiga picha, yani kama kumbukumbu. Na kama ukifika London bila kufika hapa, wewe bado hujafika London. Umeona hapo? Au kupiga picha eneo hili, wewe unaonekana bado hujafika London. Kwa acha mwenyewe nazunguka, lakini mwisho wa siku na mimi nitakuja hapa tap, lazima nipate kapicha kangu kamoja kwanza ka kumbukumbu ka milele, ambayo picha tena nitaijengea mpaka frame kabisa na kuiweka kumbukumbu, hata kesho na kesho kutwa wajukuu zangu waje kuona kwamba huyu jamaa babu katembea bwana. Kwa daraja kubwa, kumbuka hili daraja linafunga na kufunguka pamoja na hili lilivyo. Hili daraja linafunga na kufunguka. Na ukitaka uenjoy hapa ni usiku ndo unaenjoy zaidi. Yaani usiku hapa ndo unaenjoy zaidi kweli kweli. Kitendo cha kutembea daraja ambapo limaliza ni kama dakika 5 hivi na kwa tushamaliza. Kwa mimi sitaki kukata hata serusi. Natembea, ona watu mbalimbali wanapiga picha nini. Yaani kumbukumbu. Kumbuka hii bridge kuna nyumba ya makumbusho hapa, ambayo nyumba ya makumbusho hiyo unaweza ukaingia ndani na ukaingia chini ya daraja na ukaona vitu ambavyo viko chini. Kuna vitu ambavyo enzi za ukoloni huko vilizamishwa, baadhi ya mabaki mabaki kwao viko chini ya maji. Kwa wao jamaa jinsi walivyojenga hii, unaweza ukaingia chini, yaani ukaingia deep na ukaviona hivyo vitu, lakini inabidi ulipie. Utafika pale utaangalia price ni kiasi gani ya kulipia ile kwenda kuangalia chini. Na kama unavyoona pale nimekuandalia kabisa Explorer Inside Tower Bridge. Explorer Inside Tower Bridge. Kwa unaweza ukaingia ndani ya Tower Bridge. Kwa ni sehemu ambayo watu wanapenda sana kuja kuangalia. Ni sehemu ambayo ukifika hapa inakuwa ni ya kumbukumbu. Yeah. Sehemu yenyewe ndio hii. Na hii ndio price. Umeona price hizo? Hii ni price za kwenda chini, kwenda kuangalia. Kwa ni sehemu ambayo iko serious. Kwa kama unavyoona hapa paundi 13. Paundi 13 ni kama 39,000 ya Kitanzania. Hiyo ni miaka 16 plus. Na hii hapa disable miaka 16 plus ni paundi 10. Hapa mpaka mlemavu unalipia, hamna bure. Student kama una valid ID ni paundi 10. Paundi 10 ni kama 30,000. Kwa hiyo ina maana kama ukiona matatizo yoyote unalipa 39,000. Kama ukiwa student nini unalipa 30,000 na kitu. Senior 30,000. Kwa chadi kuanzia miaka 5 mpaka 15 ni paundi 6 na sabini ambayo ni kama 18,000. Disable ambaye ni mtoto mdogo ni paundi 5, ni kama 15,000. Under 5 ni free. Kwa ukiwa chini ya miaka 4 na maana unaingia bure. Ukija huku family ticket, wenzetu wanajali sana family. Family ticket mtu mkubwa na watoto wawili ni paundi 24. Kwa hiyo hapa ni better kuja family. Bora kuja family unalipa paundi 24. Kwa hiyo hii family ticket ina maana haichagui. Nadhani watoto ni kuanzia miaka 15. 15 kushuka chini. Alafu hapa wawili wakubwa wawili na mtoto mmoja paundi 30. Wakubwa wawili na watoto wawili 36. Kwa hiyo mimi naona hapa tiketi hizi zote Ni beta kuja na famili, unajiorganize watu watatu, unajifanyia famili. Unaona? Oh, mwana ndo pesa kama hizo, na watu wanaingia na hiyo entrance, unaingia unaenda chini huko, unaenda chini huko ya maji. Oh. Na watu wanalipa, watu wanalipa, unaingia kichwa 39 kwenda chini ya maji tu, kwenda kushangaa shangaa mabaki mabaki na mafuvu mafuvu na minani minani, watu wafunga minyororo wakazamishwa pale mafuvu mafuvu ya pamoja na vimelimeli vibotiboti vilivyozama. Na mbua hapo wamekufa watu wengi, yani hapa chini hapo wameingia watu wengi sana ya. Kwa hiyo unajua kila sehemu kuna historia yake, ndio maana unakuta na hili daraja limejengwa lina miaka karibia hata 1000 na kitu huko, sababu hii historia yake ni toka mwaka 1160 na ngapi huko ndo nani kitongoji hiki kimejengwa. Sasa 1100 na ngapi, leo tuko elfu mbili na ngapi? Tuko 2024. Kwa hiyo ni takriban miaka 1000 na tumetengeneza. Kwa ni sehemu ambayo wagaa wote ni wageni. Kwa ni sehemu ambayo inachukua wageni wengi sana. Eh. Kwa mimi naona tuishie hapa Tower Bridge, twende nikakuonyeshe vivutio vingine ambavyo viko hapa London Bridge kama the Shard, the nini. So next time tutaingia the Shard, ni ile pale ile ambayo ipo karibu na train station. Kwa na mimi tutaenda mpaka pale na kwenda kuangalia ile ndio the Shard. Tutaenda pale nje kwa juu tutaangalia ile the Shard. Ule ni mnara mmoja mrefu ambapo ukipanda ule mnara ukiwa juu unaiona England yote, yani kwamba lile ndo jengo refu kuliko majengo yote hapa England au London. Kwa ukipanda pale London yote unaiona, yani London yote unaiona mikononi mwako, unaiona kwa chini. Ngoja tutembee mpaka hapa tukapaangalia na kwenye kuna nini pale. So yeah, saa ile ndo Shard yenyewe ambayo nataka kwenda kuicheki. Hiyo ndo Shard ambayo tunaenda kuicheki, lakini tutaishia kwa nje tu siku ya leo. So next time tutajaribu kuangalia jinsi gani ya kubuki na kwenda ndani, kuangalia ndani pakoje. Of course kwamba London iko safi, hakuna vumbi, hakuna nini, mazingira yake yote ni safi. Hata ukiangalia movement ya watu, vile watu wanavyopita, sehemu ambayo imetulia. Sehemu ambayo iko tulivu. Kwa hapa inabidi nikaangalia pia kwenda kuicheki hiyo ile Shard na vitendo vya watu. Kwa jinsi tunavyoona hii ni station na hapa chini, kwa ina maana hii ipo juu ya station. Oya, ni jengo moja ambalo refu, unaona hili na lile, haya ni majengo marefu, lakini umeona ilivyoenda hewani. Ni jengo moja refu yani nikisema refu namaanisha yani ni refu yani. Ni jengo ambalo yani ukikaa unaiona England yote ipo chini yako. Ndio jengo refu kuliko lote, The Shard. Bado tukaiangalia. Na uzuri wa wenzetu bwana, wazungu bwana, kila sehemu unaona huyu jamaa anavunja sheria, kila sehemu watu kama hawa wapo, watu ambao wenye haraka haraka. Angalia kwa hamna gari, kwa hamna gari, Yupo nasubiri robot ziruhusu hapo tupite hapo. Hapo hamna gari, hamna gari, navuka, tunachukua muda mrefu sana hizo. Kwa hiyo jinsi tunavyoona kuipata The Shard inabidi tuingie train station. Tuingie train station ndo tunaipata. Kwa hiyo guys, twendeni pamoja. Unajua tunaipata pataje? Hola, hola, hola. You good? Yeah. Kila sehemu lazima wakute kidogo, lazima ukutane na watu ambao kidogo wamenani nani. Oh my God, betri yangu inaisha faster kishenzi hapa. Sasa hapa tunaitafuta The Shard. Okay, I think The Shard tushaiona. Yaani The Shard ilipo ukiwa London Bridge Station, ukienda floor ya kwanza juu ipo opposite na bus stop. Yaani ipo opposite na bus station. Sasa bus stop yani station. Yaani kwa Kiswahili ipo karibu na The Shard ipo karibu na stendi ya mabasi yani. Sasa basi kama mabasi ya mkoani tuseme daladala, sababu huku bwana hakuna nani. Ile ndo Shard Quarter, ile Shard Quarter restaurant, na hii hapa ndo The Shard office, ndio lile jengo refu ambalo tulikuwa tunaliona. Ngoja tuliangalia, ndio lenyewe hao. Ya, ndio ile hapa lenyewe. Kama unakumbuka ile jengo refu ambalo tulikuwa tunaliona kwa mbali, ni hili hapa sasa. Umeliona ile? Umeliona eh? Imechongoka namna hii, ndio hili hapa. Hili ndio The Shard, ile ndio ofisi yake pale. Una buki unaingia. Basi baada hapo unapandishwa juu, kisha kwa juu kule unaiona England yote jinsi ilivyo, London yote. Hili ndio jengo refu kuliko majengo yote hapa London. Ukishuka hapo kuna stendi ya mabasi, basi stop inaenda wapi wapi. Kwa hiyo ni wewe tu. Of course Ulaya ni nzuri kana na mazingira na miundombinu aliyotujengea. Kwa hiyo sina mengi jamani, acha tu mimi nirudi zangu train station nikachukue zangu treni nikarudi nirudi mtaani kwangu. Kwa mimi na mimi utakuwa umejifunza kitu na umeelewa kitu au utakuwa umetamani kitu fulani hapa. Kwa kama umeelewa kitu na umetamani kitu, basi nakuomba uje kwenye comment section, andika comment yako, toa maoni yako, toa mawazo yako. Kama kuna maswali basi wewe uliza, usijali. Ya kujibika atajibika na yasiyojibika basi tutatafutia ufumbuzi ili niweze kuyajibu. Kwa sina la ziada. Usisahau kusubscribe my channel. Usisahau pia kunifollow kwenye my TikTok account, social media account, TikTok Juma Alonealone, Instagram account Juma Alonealone, pamoja na Facebook account Juma Alonealone. Usisahau kunifollow, tuendelee kujifunza mengi na kujuza mengi katika jiji London. Nitaletea vitu vingi. Kama unatamani kuja, basi utajua utaanzia wapi, na kama una plani ya kuja, basi pambana ili uje. Asanteni.